Tukiangalia mambo mazuri kabisa kama ukusikiliza vipindi vya nyuma na haswa vipindi vya wiki hii. Yaani ningekushauri fanya bidii, tafuta vipindi vya wiki hii uvisikilize tena na tena na tena. Na kipindi cha jana kama ukusikiliza, nilizungumza mambo ambayo najua mwingine atakuwa yamekutikisa, kwamba nilikuonyesha wazi kabisa. Of course kuzungumza kwako kunatokana na kufikiri kwako, na kuzungumza kwako, maneno unayozungumza ndio yanayotumika siku ya mwisho katika hukumu. Ya hayo maneno Bwana Yesu anasema kwamba utahesabiwa haki kwa hayo maneno au utahukumiwa kwa hayo maneno. Je, unazungumza maneno gani? Maneno yatakayosababisha upate haki mbele za Mungu ama maneno ambayo yatakuhukumu na kuingiza jehanamu? Si Kiswahili haikai vizuri sana. Kwa Kiingereza anasema by your words you shall be justified and by your words you shall be condemned. Condemned maana yake ni adhabu ya kifo. Kwa hiyo anasema kwa maneno yako utapata uzima na kwa maneno yako utapata mauti. Utahukumiwa kupata uzima wa milele, utapata haki ya kupata uzima wa milele ama utahukumiwa kwenda jehanamu ya moto. Wewe uamuzi ni wa kwako. Kwa leo nataka nisogeze kidogo, lakini kabla ya kusogeza nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare, ikiwa ni pamoja na wale ambao wanaangalia video sasa hivi kulike video ya leo. Lakini kama pia ungependa kusikiliza mafundisho hayo kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tuna podcast yetu zinapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza kwenda pale alafu ukasubscribe, na tafadhali utakaposikiliza fundisho lolote tunaomba uweze kushare na watu wengine ili injili izidi kusonga mbele, injili ya Kristo izidi kusonga mbele. Nadhani wewe mwenyewe utafahamu kwamba mafundisho mengi yaliyoko sio injili ya Kristo. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa utii wako kwa Kristo. Lakini pia nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Maisha ya watu yanaguswa, maisha ya watu yanabadilika. Wewe unaweza usijue sasa hivi, lakini nakuhakikishia, unajua hivi vitu saa ingine unafanya kwamba unakuwa hujui matokeo ambayo yanapatikana zaidi ya kuamini kile ambacho neno la Mungu linasema. Lakini nakuhakikishia rafiki, wako watu ambao maisha yao yanabadilika kabisa. Na kueleza mara nyingi wanakutana na watu naambiwa kwamba labda mwaka jana ulivyoniombea ama mwaka jana ulivyoomba kwenye redio, nilikuwa naumwa na kansa, nilikuwa naumwa na sukari, sukari imeondoka, kansa imeondoka. Nilikuwa sijui na imepita miezi na miezi, lakini baadaye nakuja kupata taarifa. Kwa hiyo na wewe siku moja utapata taarifa haswa mbele ya Yesu Kristo, utashangaa kabisa matunda ya maombi yako. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kwa mapato yako umeamua kila mwezi unashiriki. Ngoja nikwambie, shiriki kwa kiasi kile ambacho unaweza kuhakikisha injili inasonga mbele, kwa kiasi chochote kile ambacho Mungu ametia katika moyo wako. Kumbuka, fedha yako inabadilisha mtu mwingine, fedha yako inabadilisha maisha ya mtu mwingine. Ninafurahi kwamba kuna ndugu mmoja, kwa mfano jana tulikuwa tumemtumia kitabu na tulikuwa tumetumia gharama za huduma. Baadaye akasema nashukuru nimepata kitabu, lakini natuma hii fedha ili isaidie na wengine waweze kufikiwa na kitabu. Sijui kama unaona upendo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo wewe ambaye hujafanya maamuzi basi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, hebu anza kuleta tofauti na fedha yako, tofauti ya milele katika maisha ya mtu mwingine. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu, na moja kwa moja twende kwenye Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 10. Wakolosai 3:9 hadi 10. Anasema namna hii: msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Anasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu, msizo neno ufahamu, sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Na nimekuambia katika vipindi kadhaa vilivyopita kwamba ulipozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba ndo ulitengana na utu wa kale, asili ya kale, asili ya dhambi, asili ya Adamu. Na kwa maana hiyo ukapata asili mpya, asili ya Kristo, asili ya haki. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Lakini hapa pia anatuonyesha kwamba katika kuvua utu wa kale unauvua kwa kubadilisha unavyofikiri. Kivipi? Unapofanya Fikiri tu sawasawa na Kristo alivyo, sawasawa na Kristo alivyofanya. Maana yake ni kwamba unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa upande mmoja unakuwa unavua utu wa kale, kufikiri kama Adamu na asili yake mbaya, na unavaa utu mpya, asili ya Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona ufahamu una mchango mkubwa sana rafiki katika kuamua kwamba utapata matokeo ya Adamu ama utapata matokeo ya Kristo. Na ndio maana Paulo anasema mstari ule wa 9 anasema msiambiane uongo. Na nikakuonyesha anaposema msiambiane uongo anazungumzia katika Yakobo 3 mstari ule wa 14, anasema ni kusema uongo juu ya kweli. Na kusema uongo juu ya kweli nini? Kweli ni nani? Kweli ni Kristo. Yohana 14:6. Bwana Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kuzungumza uongo juu ya kweli maana yake ni kuzungumza uongo juu ya Kristo. Maana yake nini? Kuzungumza uongo kwamba kazi aliyoifanya Yesu Kristo pale msalabani haikutosha. Haikutosha. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwamba unaposema kwamba okay. Ngoja nikupe mfano mdogo kwa sababu nataka tupige hatua sasa. Twende kwenye nisome wapi? Labda twende kwenye nani? Kwenye Wagalatia mlango wa 3. Sasa najua hapa ndo tunaanza kupotezana na watu, watu wanaanza kununa, watu wanaanza kukasirika, watu wanaanza kumchukia Huruma Gadi kwa sababu tu anagusa mapokeo yao. Lakini usijali, tunajifunza wote, hata mimi na mimi zamani nilikuwa na mapokeo, nikafundishwa na mimi mapokeo mengine akakamatwa, nikaamua kuyaacha. Kwa sababu gani? Nilifanya maamuzi kwamba lazima nienende kama Kristo alivyonifanya niwe. Nasikia Wagalatia 3:13 hadi 14. Nikupe mfano mdogo tu kuhusu kusema uongo juu ya kweli. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa sikiliza kitu hichi. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Maana yake nini rafiki? Maana yake ni hii. Torati au sheria amri 10 ilipotolewa kwa taifa la Israel, maana yake ni kwamba Mungu alikuwa anasema automatically kwamba hatambui mataifa mengine yote. Tunaelewana rafiki? Kwamba hatambui mataifa mengine yote. Na kwa maana hiyo automatically watu wengine wote ambao walikuwa sio Waisraeli wakaingia kwenye laana. Ndio maana anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Hajasema laana za Torati. Kwa hazungumzii zile laana zilizotajwa katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 60 na kitu. Anazungumza Torati nzima, ujio wa Torati nzima ulisababisha mimi na wewe ambao tulikuwa sio Waisraeli kwa jinsi ya mwilini kuingia katika laana. Na kwa maana hiyo unapompokea Yesu Kristo unapata uthibitisho kwamba kweli umekombolewa kutoka katika laana na sasa unaishi katika baraka. Na ndio maana ukisoma Waefeso mlango wa 1 na mstari ule wa 3 anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote. Kwa sababu hiyo, kuzungumza na mtu aliyezaliwa mara ya pili, Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, kana kwamba bado ana laana, maana yake ni kwamba unamwambia huyo mtu unayezungumza naye kwamba Kristo hakumkomboa kutoka katika laana, na kwa maana hiyo unasema uongo juu ya kweli, unazungumza uongo juu ya kweli ambaye ni Kristo. Kristo alimaliza kazi alafu wewe unadanganya. Na ndio maana watu wanaofundisha namna hiyo ukiwabana wanasema ya ni sawasawa na Lazaro ilivyokuwa. Yesu alienda kaburini alafu akamfufua Lazaro, akamwita Lazaro, Lazaro akafufuka. Lakini akawaambia watu wengine waende wakamtoe matambara. Hiyo ni ngonjera rafiki. Biblia yangu inasema pale msalabani Yesu alisema imekwisha. Imekwisha nini? Kazi zote mbovu, kazi zote mbaya za Adamu pamoja na rafiki yake Ibilisi zilikwisha, ziliharibiwa pale msalabani, watu wakawekwa huru. Na yeyote atakayeamini na kukubaliana na ukweli huo ataanza kuishi kwenye uhalisia wa kitu hicho. Sasa ili wewe uweze kutembea katika baraka ambayo umeipata baada ya kukombolewa kutoka katika laana, lazima ufanywe upya katika kufikiri kwako. Na njia nyepesi ya kujua namna ya kufikiri sawasawa ni kumwangalia Kristo, kama ambavyo tuliona na tukaona Katika Mathayo 7 alikuwa anasema kwamba jihadharini na manabii wa uongo. Sasa kabla ya kwenda pale, twende kwenye Yohana 15, halafu mambo yatakaa vizuri. Yohana 15 kwa ajili ya kuokoa muda. Okay, tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 5 tena haraka haraka, alafu tutapiga hatua. Bwana Yesu anasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba yeye ni shina la mzabibu na sisi ni matawi. Kama umezaliwa mara ya pili na unanisikiliza sasa hivi, wewe ni tawi katika shina na shina ni Kristo. Kwa lugha nyingine, wewe umeunganishwa na Kristo. Kwa hiyo yeye ni shina, wewe ni tawi. Kinachopita katika shina ndicho kinachopita katika tawi. Kinachopita katika shina ndicho kinachopita katika tawi. Lakini kumbuka pia akasema kwamba mti unatambulikana kwa matunda yake. Mti unatambulikana kwa matunda yake. Na akasema mti mwema hauwezi ukazaa matunda mabaya, na wala mti mbaya hauwezi, ama mti mwovu hauwezi ukazaa matunda mazuri. Na kwa maana hiyo tutakapokusikiliza, kama wewe umezaliwa mara ya pili ambao uko katika mti ambao unaitwa Kristo, mazungumzo yako, maneno yako lazima yakubaliane na kile ambacho, vile ambavyo Kristo yuko. Kwa sababu wewe sasa hivi asili yako unaichota kutoka kwa Kristo. Okay, ngoja nikupe mstari mmoja utafafanua hapa. Twende Warumi 11 mstari wa 16. Twende Warumi 11 mstari wa 16. Sikia neno linavyosema. Kumbuka Yesu ni shina, wewe ni tawi. Yesu ni shina, wewe ni tawi. Warumi 11:16. Anasema tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Anasema shina likiwa takatifu, hali kadhalika na matawi nayo yanakuwa matakatifu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hali ya tawi inategemeana na hali ya shina. Kwa lugha nyingine, ukitaka kulielezea tawi inabidi ulielezee sawasawa na shina lilivyo, kwa sababu shina likiwa takatifu, tawi litakuwa takatifu. Shina likiwa chafu, tawi litakuwa chafu. Shina likiwa lina dhambi, maana yake ni kwamba na tawi nalo litakuwa na dhambi. Shina likiwa takatifu, tawi takatifu. Shina likiwa ni lenye haki, ndeni tawi nalo ni lenye haki. Shina likiwa limejaa furaha na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa nisikilize pointi hii rafiki, na hii pointi ni ya muhimu sana. Kwa hiyo unapofungua mdomo na kuzungumza, inaanza kutujulisha kwamba wewe ni mti wa namna gani, kwa sababu anasema mti unatambulikana kwa matunda. Kwa hiyo nikifungua mdomo wangu nikaanza kusema sawasawa na Mungu alivyosema. Kwa mfano, ukisoma kwenye Warumi 8:29 mpaka 30 inasema mimi ni mwenye haki tena nimetukuzwa. Wewe ni mwenye haki tena umetukuzwa. Ukisoma Wakolosai 1:22 inasema kwamba wewe ni mtakatifu, hauna hatia wala mawaa. Na ukisoma katika Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 naye inazungumza kitu hicho hicho. Kwa hiyo maana yake nini? Tungeweza kusema kwamba wewe baada ya kuzaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia wala mawaa, na umekuwa hivyo kwa sababu ya shina ambaye ni Kristo. Okay. Sasa nikakuonyesha kitu kimoja cha mwisho alafu tutaweka ka point hapo. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza na mstari ule wa 30. No, mstari wa 31. No, mstari wa 30, sorry. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30 anasema hivi: bali kwa yeye nani? Kristo, ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ndiyo haki yetu, Yesu Kristo ndiye utakatifu wetu, Yesu Kristo ndiye ukombozi wetu, na Yesu Kristo ndiyo hekima yetu. Kwa hiyo maana yake nini basi? Naweza nikasema kwamba mimi nimejaa hekima, mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi nimekombolewa. Kwa nini? Kwa sababu shina ambaye ni Kristo ndiye Hekima yangu, ndiye haki yangu, ndiye utakatifu wangu na ndiye ukombozi wangu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kufikiri kwangu na kuzungumza kwangu, nitafikiri na kuzungumza nikiangalia shina lilivyo. Sijiangalii mimi tawi, kwa sababu mimi tawi sio mimi ninayebeba shina. Shina ndio linalonibeba mimi. Tunakwenda sawa rafiki? Na kwa sababu hiyo sasa, wewe unazungumzaje? Je, unazungumza kama mtu aliye mwenye haki, mtu aliye mtakatifu, mtu ambaye hana hatia, hana mawaa wala lawama, ama unazungumza kama mtu ambaye ni mwenye dhambi, ni mchafu, ambaye hafai mbele za Mungu, ambaye ana kasoro, ambaye ana mapungufu? Unazungumzaje? Kumbuka Yesu ni shina, wewe ni tawi. Yesu ni shina, wewe ni tawi. Wewe unazungumzaje rafiki? Na kumbuka amekwambia mti mwema hauwezi ukazaa matunda mabaya, na mti mwovu hauwezi ukazaa matunda mazuri. Mti mwema hauwezi ukazaa matunda mabaya, na mti mwovu hauwezi ukazaa matunda mazuri. Kwa hiyo wewe ambaye umeunganishwa katika mti wa haki ambaye ni Kristo, haiwezekani ukafungua mdomo ukaanza kusema mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mchafu, mimi sistahili. Maana yake ukisema hivyo unasema kwamba wewe umeunganishwa na Adamu. Na ukweli ni kwamba wewe haujaunganishwa na Adamu, wewe umeunganishwa na Kristo. Na ndio maana Bwana Yesu akasema, nilikusomea tena tukasome tena Mathayo 12. Mathayo 12 mstari ule wa 36 hadi 37. Mathayo 12 36 hadi 37. Angalia anavyosema. Anasema basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa lugha nyingine anasema siku ile utakapokwenda mbele ya kiti cha enzi cha hukumu, utakapofika pale, maana yake ni kwamba hukumu itatoka sawasawa na maneno yako. Kama ulizungumza maneno yenye maana, kwa maana kwa kukubaliana na asili yako mpya ya Kristo, pamoja na kwamba mwenendo wako wa nje wa kila siku unakuwa tofauti kabisa na vile ambavyo neno linasema, usijali kuhusu hilo. Kumbuka, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo inawezekana tabia yako na mwenendo wako sasa hivi ukawa uko tofauti na vile ambavyo neno la Mungu linasema. Usijali kuhusu hilo. Wewe kubaliana na vile ambavyo neno la Mungu linasema, anza kusema sawa sawa na lile neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo kama Mungu anasema kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama, anza kusema kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, mawaa wala lawama. Ukifanya hivyo rafiki, unapofanya namna hiyo rafiki, maana yake nini? Maana yake ni kwamba unasababisha uhalisia wa hicho ambacho neno la Mungu limesema kianze kudhihirika katika maisha yako. Tabia mbaya zitaanza kuondoka, mambo usiyotaka yataanza kuondoka, maisha yako na mazingira yako yataanza kubadilika. Kwa hiyo unapozungumza hivyo, unazungumza kwa sababu gani? Unajua kwamba mimi nimezaliwa mara ya pili na nazungumza nikiangalia hali ya shina ambayo ni Kristo. Sasa nikizungumza nikiangalia, nikafikiri kama Adamu na kuzungumza kama Adamu, maana yake nasema uongo. Nazungumza uongo juu ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine nageuka na kuwa ni mpinga Kristo. Badala ya kukubaliana na kile ambacho Kristo amekifanya na amenifanya niwe, naanza kumpinga Kristo na kusema mimi nafanana na Adamu, wakati ukweli ni kwamba mimi nilizaliwa mara ya pili nafanana na Kristo. Na kwa maana automatically nakuwa mpinga Kristo. Na ndio maana Bwana Yesu anazungumza maneno magumu kabisa. Anasema basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa lugha nyingine ni kama vile ambavyo mimi ambaye ni mwanaume alafu nianze kuzunguka niseme mimi ni mwanamke. You see? Hayo ni maneno ambayo hayana maana. Ni kama vile ambavyo kuna jua linawaka nje alafu niseme mvua inanyesha. Hayo ni maneno ambayo hayana maana. Sasa nataka kuuliza kitu hichi rafiki. Wewe unavyozungumza kila siku unazungumza nini? Unazungumza kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema ama unazungumza tofauti? Anasema kila neno lisilo maana. Sasa watu wengi hawajui. Wanasema ndo tumefundishwa hivyo. Na kuhakikishia utakaposimama kwenye kiti cha enzi, hutaulizwa ulifundishwa kusema hivi na nani. Kwa sababu Biblia yangu inasema kwamba Mungu amekupa Roho Mtakatifu. Kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 na 2:27. Anasema mafuta yale mliopewa yanawafundisha, na ni hayo mafuta ndiyo yamekusababisha wewe uweze kumsikiliza Huruma Gadi akuletee kweli na kukuambia kwamba anza kuzungumza sawasawa na asili yako mpya. Anza kuzungumza sawasawa na vile ambavyo Kristo amekufanya uwe. Kristo amekufanya wewe kuwa mwenye haki, wewe kuwa mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama. Anza kuzungumza namna hiyo. Utakapozungumza kinyume na katika ndoa, kama ndoa yako inakusumbua ni kizungumkuti, njoo uombe sawa sawa, sio unaomba kwa kumlaani mwenzio. Ndio maana abadilike, anazidi kuwa mkorofi.
Jifunze kuzungumza kwa kukubaliana na neno la Mungu. Hiyo utapata ndani ya kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri. Ina namna ya kushiriki meza ya Bwana, kuna ukiri na maombi na ukiri kwa ajili ya wokovu wa ndugu, jamaa na marafiki. Wengine mnaombea ndugu zenu waokoke, lakini mnaomba vibaya. Humu kuna sample nimekuwekea namna ya kuomba sawa sawa na kukiri sawa sawa. Kuna ukiri wa maongezeko katika biashara na kazi za mikono na kadhalika na kadhalika. Yote ni kukusaidia wewe ili kila neno unalolizungumza liwe ni neno lililo na maana, kukuondoa kwenye kuzungumza maneno yasiyokuwa na maana ili usije ukaingie kwenye hukumu ya milele kwa sababu ya maneno yako. Kumbuka Bwana Yesu anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo piga simu 0789500242, 0789500242, alafu weka oda yako ya kitabu. Lakini kama unafahamu ndugu yako mwingine ana changamoto, maisha yake yanatakiwa kubadilika, weka oda ya kitabu hichi, itamsaidia. Kitamsaidia, yani kitabu. Na sio hivyo tu, yeyote ukisoma kitabu hichi lazima upone. I don't care unaumwa na nini, lazima ufunguliwe, kwa sababu hichi kitabu kila neno hapa limejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, kimejaa uwezo wa Mungu. Sasa kama unanisikiliza na hujatoa maisha kwa Yesu Kristo, hiyo ni hatua ya kwanza. Vinginevyo kitabu hakitakusaidia chochote. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu leo hii. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kwa maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.